Kwanza kama uongozi wa wilaya kwa niaba ya serikali tunawapa pole wafiwa wote ambao wametokana na vifo hivyo katika wilaya yetu, katika kisiwa cha Kisiwa Panza. Lakini la pili, tunayo faraja kwamba hili zoezi tuna mashirikiano makubwa katika kuliendea baina ya madaktari wote wa hospitali, wa vituoni, lakini pia tuna mashirikiano makubwa na wananchi wenyewe. Lakini pia tuna mashirikiano mazuri na viongozi wetu wa majimbo wa jimbo la Mtambile. Wote kwa pamoja tunashirikiana vizuri katika kuliendea jambo hili. Kwa sasa ni kweli kwamba kuna kama vifo 8 ambavyo vimetokezea, na vifo hivi vyote 8 ni kwa watoto wadogo, lakini pia tunao wengine ambao tumewalaza katika hospitali yetu ya Baba Mzee. Na tulipoona hii hali iko hivyo, wagonjwa wengi wanavuka, tulishauriana kwa pamoja na uongozi wa hospitali kwa kupitia demo wetu wa mkoani kuweza kufungua ili kusudi kuweza kurahisisha matibabu kwa wale ambao wanahitaji tu matibabu ya haraka haraka madogo madogo, tunaweza kuwaweka pale kwa muda, na tumefanya hivyo, na wengi tumewalaza, lakini tayari tumesharuhusu kurudi nyumbani kuendelea na harakati zao mbalimbali.
Sasa Mheshimiwa DC, pengine sasa inasadikika wamekula nini au changamoto ni ipi hasa ambayo imekuwa imesababisha na hadi kuchukua vifo vya watu 8 hivyo vya watoto?
Kwa sasa tumo katika ufuatiliaji na uchunguzi kwa kuweza kujua hasa nini tatizo ambalo limepelekea. Maanake ukiangalia kiasi kubwa cha hawa waathirika ni watoto. Kwa sasa tunaendelea na uchunguzi huo, ingawaje kuna tuhuma za karibuni kwamba wamekula kitoweleo. Lakini kama sisi timu yetu madaktari ambayo ina mashirikiano makubwa na wananchi, tunataka kujua ziada. Juzi tumepeleka watu waende kufanya uchunguzi katika vitu tofauti tofauti, kwa chakula pamoja na maji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo bado mrejesho wa kidaktari hasa kwa kupitia vipimo vyetu hatujatoa, lakini kwa taarifa tu ambazo zipo zinasadikiwa, ingawaje hizi hatujazithibitisha kwamba wamekula kitoweleo. Vifo tunashukuru kwanza, tangu hivyo vinane ambavyo vitokezea nini ya jana hadi muda huu haujatokea kifo kingine kipya. Hii ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo tumeshaweza kumudu kuweza kupunguza zile hatarishi ambazo zilikuwepo kupitia madaktari wetu ambao wako nao. Tunashukuru kwamba Wizara yetu ya Afya kwa sasa imejipanga vizuri mno kuweza kutoa matibabu, kuweza kutoa mashirikiano na jamii katika kupunguza changamoto hii ambayo iko katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Wizara ya Afya wameongeza timu pale kutoka Chake Chake katika kufanya uratibu na ufuatiliaji wa nini hasa kabisa ambacho kimepelekea vifo hivi na nini chanzo cha hichi ambacho changamoto ya magonjwa ambayo tuko nayo kwa sasa.
Shukrani. Tukushukuru sana na tukutakie majukumu mema, lakini tunazidi jopo la Jamvi la Asubuhi tunazidi kutoa pole zaidi hasa kwako wewe mkuu wa wilaya.
Tumezipokea kwa niaba.
Na.